Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumatatu ya tarehe 1 mwezi wa 11 2021, sherehe ya watakatifu wote. Somo la kwanza linatoka Ufunuo sura ya 7 aya 2 mpaka ya 4 na aya 9 mpaka ya 14. Mimi Yohane niliona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli, watu 144,000. Baada ya hayo nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana-Kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne. Nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, juu ya mito ya maji alithibitisha. Kiitikio: hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Kiitikio: hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Kiitikio: hiki ndicho kizazi cha wakutafutao, e Bwana. Somo la pili linatoka barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 aya kwanza mpaka ya 3. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Neno la Bwana. Injili inatoka Mathayo sura ya 5 aya kwanza mpaka ya 12. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Injili ya Bwana. Watakatifu wote wa Mungu mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.